Kila ndoa ambayo unaiona ni nzuri na ni njema na unaitamani kuwa imekuwa ni role model kwako, jua kwamba ilikuwa ina maandalizi fulani ambayo ni ya muhimu kuyazingatia. Sasa tunapozungumza kwa habari ya kuwa na ndoa bora ama kuwa ndoa ambayo ni njema, ndoa yenye mfano, ndoa yenye ushuhuda, kwa kijana wa kike na kiume ambaye haujaoa wala kuolewa, ni muhimu kuna maandalizi ambayo uyafahamu na uyafanye kabla ya kuingia kwenye ndoa yako, ambayo yatakusaidia kuwa na ndoa ambayo si ya majuto na ndoa ambayo ni ya msingi. Jambo la kwanza kabisa ni kutaja mambo matano ambayo ni muhimu ukayafahamu ili kuwa na ndoa ambayo ni ndoa bora, ndoa yenye maana. Jambo la kwanza la kufanya kwenye maandalizi ya kuwa na ndoa bora, jiandae kiroho. Hilo jambo la kwanza na la msingi sana, jiandae kiroho, kwa sababu ndoa kwanza ni msingi au ni jambo ambalo ni taasisi ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Ndio maana Mungu kwenye kitabu kile cha Mwanzo anamwambia Adamu kwamba si vyema mtu huyu akae peke yake, na nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, wa kufanana naye. Na tunaposema kufanana naye, si kufanana kwa maana ya muonekano wao ama sura zao, lakini ni kufanana kwa maana ya kuna kusudi la ndani sana ambalo linawaunganisha hawa watu, linaleta mfanano kwenye maisha yao. Kwa hiyo kuna maandalizi ambayo ni muhimu sana ukawa nayo kiroho kwanza, kwa maana kwamba anza kuiombea ndoa yako hata kama bado hujapata mchumba au kama tayari una mchumba, anza kuombea ndoa yako, anza kuomba kwa ajili ya mwenzi wako kabla hata hujampata au hata kama umeshampata tayari, anza kujiandaa kiroho. Na kuna sababu mbili kwa nini muhimu sana ujiandae kiroho. Jambo la kwanza ni ambalo nimekutajia, kwa sababu ndoa kwanza ni taasisi ambayo Mungu mwenyewe ndo alianzisha. Ndoa haijaanzia hapa duniani. Ndoa ni taasisi ambayo Mungu mwenyewe alianzisha. Kwa hiyo kwanza, kama ni taasisi ambayo Mungu alianzisha, kwa hiyo lazima tuanze kushughulika nayo katika ulimwengu wa roho kwanza kabla ya kutembea katika ulimwengu wa mwili ambao unaonekana. Usipambane kuandaa tu shela na suti nzuri wakati ambapo kiroho haujajiandaa sawasawa kwa ajili ya kuibeba ndoa yako. Lakini jambo la pili la kujua kwa nini tujiandae kiroho na kuombea ndoa zetu hata kama bado hatujaziingia. Jambo la pili ni kwa sababu ndoa ndio taasisi ambayo inazaa jamii, lakini pia inazaa kanisa, lakini pia inazaa taifa. Hao watoto wote unawaona, watoto wa mtaani, hawa wanaokuwa vibaka, wanaokuwa walevi, wanaokuvuta madawa ya kulevya, wanaokuwa panyarodi na wote ambao wanafanya vitu ambavyo sio sahihi kwenye jamii, jua ni watoto ambao wametokea kwenye familia fulani, wametokea kwenye ndoa ya mke na mume fulani, lakini malezi yamewapelekea ama sababu nyingine nyingi zimewapelekea kuwa katika tabia ambazo wanaziishi leo, lakini chanzo kikubwa ni msingi, wametokea kwenye ndoa fulani. Kwa hiyo lazima ushughulike na ndoa yako kwanza katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu shetani amekusudia kuivuruga ndoa, kwa sababu anajua akivuruga ndoa ameweza kuvuruga jamii, ameweza kulivuruga kanisa, ameweza kulivuruga hata taifa. Tuna viongozi wengi sana ambao hawana maadili sawasawa kwa sababu ya msingi ambao pia umetokea kwenye familia ambazo wametokea. Kwa hiyo ni muhimu sana unapojiandaa kwa habari ya ndoa yako, jiandae kwanza kiroho kwa kuliombea lile jambo lako na Mungu atakusaidia. Lakini jambo la pili la kuzingatia kama maandalizi ya kuingia kwenye ndoa kama kijana wa kike na wa kiume, jiandae kiufahamu. Jiandae kiufahamu. Kuna mambo ya msingi unabidi uyafahamu unapoenda kwenye ndoa. Unaposema jiandae kiufahamu, tafuta maarifa sahihi ambayo yatakusaidia kuelewa picha ya ndoa, kumuelewa mwenzi wako, kujua kusudi la ndoa na kuelewa ni namna gani kama wewe ni mume unatarajia kuwa mume, basi ni namna gani naweza nikawa mume bora. Kama wewe ni mke, jiandae ni kufikiri na kujua kwamba ninawezaje kuwa mke ambaye ni mke bora, kwa sababu ndoa nzuri huwa haitokei kama ajali, haitokei kama accident fulani hivi imekuwa tu ndoa nzuri, lakini kuna namna ambavyo unakuwa na mkao ambao unakusaidia kuwa na ndoa ambayo ni bora na yenye matokeo. Na watu wengi wanapenda kusema, vijana wanapenda kusema kwamba natafuta mtu ambaye ni mtu sahihi. Lakini mimi nikushauri leo, kabla ya kusema natafuta mtu sahihi, wewe mwenyewe jiandae kuwa mtu sahihi utakayemfaa huyu ambaye atakuja, ili kama yeye akiwa mtu sahihi na wewe ukiwa mtu sahihi, hiyo ndoa itakuwa na maana. Kwa hiyo jambo la pili la msingi sana, tafuta ufahamu sahihi, jiandae kiufahamu kwa habari ya kuingia kwenye ndoa. Majukumu yako kama mume, kama mke ni yapi, itakusaidia kuwa na ndoa ambayo ina maana. Lakini jambo la tatu, maandalizi haya, epuka kwenda kwenye ndoa na mtazamo usio sahihi. Epuka kwenda kwenye ndoa na mitazamo ambayo sio sahihi. Kuna mitazamo mingi ambayo tunaenda nayo kwenye ndoa na ambayo kimsingi inakuwa si mitazamo sahihi. Kwa mfano, kuna mtu anaweza kwenda kwenye ndoa akiwa na mtazamo wa ubinafsi, kwamba anajua yeye maswali anayojiuliza kwenye ndoa yake ni kwamba hivi nikimuoa huyu binti nitapata nini kwake? Ni maswali yake ndo hayo tu. Au nikiolewa na huyu kijana nitapata nini kwake? Maswali yake ni nini yeye atafaidika kwa mwenzake, lakini yeye hafikiri kwamba yeye atakuwa na mchango gani wa kumsaidia mwenzi wake katika ndoa. Lazima unapoingia kwenye ndoa, pamoja na kwamba unategemea kuwa na ndoa nzuri na kupata mtu ambaye ni sahihi, lakini pia lazima wewe mwenyewe pia ujiandae Fahamu kwa pia kwamba ninawezaje kuwa na mchango chanya kwenye maisha ya mke wangu mtarajiwa? Ninawezaje kuwa na maisha chanya kwa mume wangu mtarajiwa? Nitamsaidia nini kwenye maisha yake? Je, hivi alivyo leo ninaweza kufanya nini nikamfanya akawa bora zaidi kuliko alivyo leo? Lazima tuwe na mtazamo huu chanya. Mke akifikiri kwa mtazamo huu, mume naye akafikiri kwa mtazamo huu, kwamba wote wanafikiri kuwa na mchango chanya kwenye ndoa yao, hii ndoa lazima iwe ikae sawa sawa. Hii ndoa lazima iwe ni ndoa bora. Lakini ukienda kwa mtazamo kwamba kuna mtu mmoja ndo amejitoa kuwa na mchango chanya kwenye ile ndoa, ndo mtu mmoja anajitahidi ile ndoa iwe na amani, mtu mmoja anajitahidi ile ndoa iwe na furaha, mtu mmoja anajitahidi kuleta utulivu katika ile ndoa, hii ndoa itafika mahali itakuwa ni ngumu, kwa sababu huyu mtu ambaye anatoa mara zote, na ninaposema kutoa simaanishi fedha au vitu vinavyoshikika, namaanisha kujitoa kwa maana ya kuwa na mchango chanya wa kuisaidia hii ndoa iwe bora. Huyu mtu ambaye anatoa mara zote itafika mahali tenki lake la ndani litakauka na atakuwa mkavu. Mwisho wa siku atakosa cha kutoa, kwa sababu naye atafika mahali atachoka. Mwisho wa siku hii ndoa itakujikuta kwenye hali ya mpasuko mkubwa sana, kwa sababu mtu mmoja amejitoa. Lakini tunapokuwa wote tumeingia na tunachangia kwenye hii ndoa, lazima hii ndoa itakuwa na maana, kwa sababu wote tutakuwa tuna mchango chanya kwenye maisha ya wenzi wetu ambao tunaishi nao. Lakini jambo la nne la msingi sana pia, epuka kuwa na matarajio yasiyo halisi. Epuka kuwa na matarajio yasiyo halisi. Naposema matarajio yasiyo halisi, tujifunze kuishi kwenye hali na mazingira ambayo tunayo. Ishi kwenye level yako, kama ni level ya kiuchumi, ishi kwenye level ambayo ile ipo. Kuna mitandao sasa hivi, tuna mitandao mingi ya kijamii, tuna TV, tuna teknolojia imekuwa na tunaona mambo mengi sana kwenye mitandao hii na kwenye TV. Sasa ukichukua yale maisha ambayo unayaona kwenye TV na kwenye mitandao ya kijamii na ukataka sasa uyalete yawe matarajio ndani ya ndoa yako, kwa namna kubwa sana utaweza ukawa disappointed, ikakuvunja moyo. Kwa nini? Kwa sababu umekuja na matarajio ambayo yumkini ni makubwa sana kuliko uhalisia wenu wa ndoa yenu kwa wakati huo. Kwa hiyo usije ukamstress mtu atakutafutie shela la milioni 5 huko China wakati uwezo wake ni kukuvalisha shela la laki 3, laki 5. Usimstress mtu akununulie shela pete ya milioni 2 wakati uwezo wake ni kupata ile pete ya labda laki 1, laki 2. Usimstress mtu akaishi zaidi ya uwezo ambao nao. Ni mzuri sana mnapoingia kwenye ndoa muwe na mawazo makubwa sawa, muwe na maono makubwa sawa, muaminini Mungu kwa mambo mengi makubwa, lakini jifunzeni kuanza na hatua na mazingira na level yenu kwanza ambao mpo wakati mnamwamini Mungu kwa yale makubwa. Kwa hiyo jambo lingine la kuepuka ama kwenye maandalizi yako, epuka kwenda na matarajio yasiyo halisi. Lakini jambo lingine, jambo la tano pia, jifunzeni kutatua changamoto zenu ninyi wenyewe. Hii nayo ni ya muhimu sana uisikilize. Kuna ndoa nyingi sana nimekuwa katika idara ya kushauri ndoa kanisani napochunga kanisani kwangu pale, nimekuwa kwenye idara ya kushauri ndoa, na vijana wengi kuna kesi ambazo wanakuletea na ukipima unaona kabisa hapa watu hii tatizo lilikuwa linawezekana kabisa kutatulika na likaisha katika hao wawili, lakini kwa sababu mmoja wao amejizoeza kuwa na tabia ya kusema mambo nje na kusema nje na kusema nje na kusema kwa hawa na kusema kwa hawa, imesababisha ule moto unaowaka pale ndani ya ndoa umezidi kuwa mkubwa kwenye jamii yao, na wameukuza ule moto kwa sababu ya kushindwa kutatua changamoto zao wao wenyewe. Hii itakusaidia sana. Epuka sana labda kama ifike wakati ambapo hili jambo limekuwa ni kubwa na kwa uwezo wenu nyinyi mmejaribu kutatua limeshindikana, unaweza kutafuta msaada kwa watu ambao ni watu sahihi, lakini tafuta watu sahihi ambao wanaweza kushauri na kusaidia kwenye eneo la ndoa yako. Lakini jambo la msingi la kwanza, msingi wa kwanza wa ndoa, jifunzeni kutatua changamoto zenu, jifunzeni kushughulika na yale mambo ambayo yanawakabili nyie kama wanandoa kwanza, kabla hamjapeleka nje kwa mtu mwingine yeyote. Kwa sababu mtu unampelekea naye anaweza kumshirikisha mtu mwingine na yule akamshirikisha mtu mwingine, matokeo yake hiyo ndoa yenu mnaifanya na kuwa kama kituko ndani ya jamii, mnaifanya na kuwa maigizo ndani ya jamii. Watu wanawaangalia, wanawachora tu, wanawaenjoy tu mnavyoishi, lakini kwa sababu mmeshindwa kujifunza kutatua changamoto zenu. Yako maandalizi mengi sana ambayo unapaswa kuyafanya, lakini kwa leo nikutajia hayo matano. Jina langu ni Pastor Yona. Endelea kufuatilia vipindi vyetu hivi tunapoendelea kujifunza kila siku itwapo leo. Kwa ushauri na maombi unaweza ukatutafuta kwa mawasiliano hapo chini. Mungu akubariki sana.